Amechangamka sana kijana, na wanasimama pale wageni wengine moja kwa moja anakwenda kuwasabahi na
Mheshimiwa Rais, huyo ni kijana ambaye katika sherehe hizi za Mei Mosi aliona ni vema akatunga wimbo huu ili aweze kuungana na wafanyakazi kwa heshima yako, kama ambavyo umekuwa ukiwapa heshima wafanyakazi.
anapeleka CD yake kwa Mheshimiwa Rais, anamkabidhi, anamwambia Mheshimiwa, ameamua kumhagi mwenyewe moja kwa moja.
Makofi na vigelegele.
Makofi yanapigwa hapa na anasema kwamba tuko pamoja.
Ni fursa ya pekee kabisa,
Hiyo ndio solidarity yenyewe.
wanapata picha ya kumbukumbu pale na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Anaonyesha furaha kubwa kabisa kwa kiwango kikubwa, ni kama amevurugwa hivi kichwani, kuonyesha kwamba hii ni bahati ambayo hakuitegemea kufika mahala atampa mkono Mheshimiwa Rais.
John Joseph Pombe Magufuli kwa wimbo mzuri kabisa, na bila shaka umemkabidhi CD mbili, wimbo wa Tanzania ya Viwanda na wimbo wa Mei Mosi.
Anasalimiana pale na Waziri Mkuu na anamkabidhi CD yake ya wimbo.
Wakati huo tunaomba wenzetu mnaoleta maandamano tuwahi kwa haraka tafadhali.
Anasalimiana na Jenista Mhagama, huyu ni Mheshimiwa Waziri wa masuala ya kazi, hasa ndio yeye ndiye waziri mwenye dhamana ya shughuli nzima hii kwa hapa.
Msondo, karibuni, karibuni Msondo, na tunaomba wale mnaokuja na maandamano tuwahi.
Pia anasalimiana na Hajat Amina Masenza, huyu ni mkuu wa mkoa wa Iringa hapa, yeye ndiye mwenyeji pia wa mkoa huu mahala ambapo tuko, na wanaondoka mara hii.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli anapenda twende na wakati, na yeye ni mchapakazi, anapenda kuiona Tanzania ikishika kasi ya maendeleo na mambo yote lazima yaende kwa wakati.
Sasa tumwachie msemaji wa shughuli hii ambaye anakaribisha maandamano ambayo ndio hayo yanaanza kuingia uwanjani hapa, na wanaongozwa na askari wa usalama barabarani, huku wakihimizwa changamkeni, mchangamshe miguu.
Karibu Msondo, karibuni. Tunaona maandamano yako kule getini yakiendelea kusogea, lakini Msondo endeleeni, wakifika jirani tutatulizana ili tuweze kusoma mabango na ujumbe wa aina mbalimbali.
Haya ndio maandamano ya wafanyakazi. Rais Magufuli akibadilishana mawazo na Jenista Mhagama, waziri wa kazi. Ni kujulishe tu kukukumbusha kwamba shughuli hii ya Mei Mosi mwaka huu imekuwa na kauli mbiu ambayo nimeisema na itaendelea kusemwa sana, ya kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii ilenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Na tukumbuke maandamano haya yatakaposogea pale mgeni rasmi atakaposimama, basi sote tutasimama tukishangilia kwa ajili ya kuyapokea maandamano haya.
Na wakati inasema hivyo, wenzetu wa TUCTA watalisemea sana bila shaka hili, lakini tunakumbuka vizuri kwamba kumekuwa na maombi kadha ama
Na tunaomba mnaoongoza brass band na wengine twende kwa kasi kabisa.
angalizo kwamba kuunganishwa kwa hii mifuko basi kuwe na manufaa, kwa sababu kumekuwa na kilio cha muda mrefu kutoka kwa wafanyakazi na hasa wale ambao ni wastaafu kuhusiana na masuala ya kusuasua na hata kuzungushwa kwa muda mrefu inapofikia wakati wa kudai stahiki zao kwa wastaafu, kwani hiyo ni hali ambayo imekuwa ikiwakatisha tamaa wafanyakazi.
Na kumbuka maadhimisho haya hivi sasa yako live kupitia TBC na Azam TV.
Na kwa mfano tu kwa wastaafu ambao wamestaafu mwaka wa 2017 mafao yao hayajapatikana mpaka sasa.
Watanzania wote na ITV wanaendelea kuyapata matangazo haya wakishuhudia shughuli hizi za sherehe za Mei Mosi kitaifa mkoani Iringa kwa mwaka 2018.
Ni dhahiri kwamba wengi wao watakuwa wamejikuta kwenye kukata tamaa, hawaelewi hatima yao itakuwa namna gani. Na mafao hasa ambayo ni pensheni ni kitu cha lazima na cha msingi sana. Kwa hivyo mamlaka inayohusika zaidi ni kuna mamlaka inayosimamia mifuko yote ya hifadhi ya jamii ambayo ni SSRA, ambayo sasa itakuwa ikishirikiana na mifuko miwili mikubwa ambayo ndio yenyewe itasimamia jukumu zima la mafao ya wafanyakazi kote nchini, kukiwa na PSSSF, kuna S3 pale na NSSF ambayo hii ni maarufu sana.
Ni maandamano makubwa kabisa ya wafanyakazi, na tunaomba twende kwa kasi kabisa, lakini tunajua baada ya brass band kuchukua nafasi yake, waandamanaji wataongeza mwendo na watakimbia kwa kasi kabisa.
Na utakumbuka masuala ya mifuko haya kwa hapa Tanzania ilianza kuwapo mfuko maarufu sana. Wakati mimi nakuwa kulikuwa na mfuko unaitwa NPF
Wanakunja kulia sasa wakija jukwaa
ambao ulikuja ukabadilika na baadaye kulingana na mazingira na mahitaji ya nyakati pakaibuka mifuko maarufu sana wa PPF
ikiwa ni sehemu ya wafanyakazi huandamana
na baadaye NSSF.
kwa mheshimiwa mgeni
Haya ndio maandamano yenyewe ambayo ni ya wafanyakazi. Tunapozungumza siku ya wafanyakazi, wale waliokuwa uwanjani humu mwanzoni ni wananchi waalikwa wa kawaida ambao nao ni wafanyakazi kwa namna moja ama nyingine, lakini wafanyakazi kwa uwakilishi sasa kutoka maeneo mbalimbali kote nchini ndio hawa sasa wanaingia wakiongozwa na brass band ya jeshi la magereza, na hao ni wafanyakazi wa TANESCO, shirika la umeme, makampuni ya umeme Tanzania.
Tunawashukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima sasa tunakuomba
Hawa wengine ni wamevaa nguo za michezo, bahati mbaya haijaonyesha bango lao limepita, lakini hawa ni ofisi ya Rais Ikulu.
na wananchi wote tusimame sasa ili maandamano haya yaweze kupokelewa. Tusimame tushangilie.
Hawa ni Ikulu sasa, na Rais Magufuli mwenyewe sasa amesimama wima akiwa na mwenyeji wake Tumaini Nyamihokya, huyu aliyevaa kofia na koti jeusi, na pembeni rais ni Mama Jenista Mhagama, huyu yeye ni waziri wa kazi.
Kila mwaka TUCTA huteua chama kimoja ambacho huwa ndio chama hodhi kwa maandalizi ya maadhimisho, na kwa mwaka huu ndio wanaoongoza maandalizi ya Na mabango yako mbele pale wanasema ujumbe wa mwaka huu, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Wizara yake ina majukumu kadha hivi ambayo kwa ujumla wake ni anasimamia sera, bunge, ajira, vijana, kazi na watu wenye ulemavu. Wizara ndefu ina majukumu mengi kwa kiasi kikubwa na manaibu wawili kwa pamoja pia.
Shirika la Umeme Tanzania nao wanaonyesha bango lao kubwa kabisa kwamba uunganishwaji wa mifuko Tanzania mpya ya viwanda, wanazungumzia pale kwamba inawezekana
Shughuli hii ni shughuli kubwa na ni siku kubwa pia kote duniani.
huduma za umeme zitakuwa za uhakika na wao wako tayari kwa ajili ya kuijenga Tanzania hiyo ya viwanda kwa kuhakikisha kunakuwa na umeme wa uhakika.
Hawa ni wafanyakazi wa TANESCO, wako wengi kwa furaha kabisa na miamvuli yao maalum ambayo
Kumbuka kauli mbiu ya mwaka huu ya nyuma inasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboreshwa kwa mafao ya mfanyakazi.
imeandikwa na kupendeza kabisa. Rais anasubiri huku wananchi nao wakimsubiri leo atatamka kitu gani. Mara nyingi imekuwa ikiwa inasubiriwa nafasi ya kuelezwa rais anaahidi kitu gani.
Asante, asante tutafute nafasi ili wafanyakazi waweze kukimbia kwa haraka.
Kwa hivyo wananchi hapa hivi leo wanasubiri kuona rais atasemaje, na zaidi zaidi ni pale ambapo inapokwenda kutangazwa kima cha mshahara.
Wafanyakazi tuongeze mwendo, tukimbie. Asante, bango lenu limekwisha somwa. Tanzania ya viwanda, umeme wa kutosha na wa uhakika.
Wakati huo kima cha mshahara cha sasa kikilalamikiwa na wengi kwamba hakitoshi, kinashindwa kukidhi mahitaji, na kumekuwa na mpango wa ushauri wa serikali kupitia utatu mpya, ile wenyewe wanasema tripartite, kwamba upitiwe upya kuangalia kima cha mshahara kisipungue angalau 750,000, na kiwango chenyewe hicho basi kisikatwe kodi pia.
Na bila shaka ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi magumu wa kuamua kujenga mradi wa umeme kule kwenye mkoa Kusini. Hayo ni miongoni mwa maamuzi yanayolenga kuleta umeme wa uhakika katika taifa letu. Tuongeze mwendo wafanyakazi, tukimbie wafanyakazi, tuongeze mwendo tafadhali. Viongozi wa maandamano, tuongeze mwendo, tukimbie, twende kwa haraka, tukimbie wafanyakazi, tukimbie.
Kwa hivyo utaona kwamba kuna shughuli pevu hapa kati ya wafanyakazi na serikali wakisigana kidogo, wengine wakisema mtuongezee, wengine wanasema jamani, hali ya mambo bado haijakaa sawa.
Bila shaka wafanyakazi wa Tanzania wana afya bora, wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kufanya kazi kwa haraka, kama tunavyoona TANESCO akikimbia na wengine tufuate, tukimbie, twende mbele.
Huku nikikumbuka vizuri rais wakati anahutubia pale mjini Moshi mwaka jana, nashukuru alhamdulillah pia nilikuwepo nikifanya kazi kama hii ninayoifanya hivi leo.
TANESCO Iringa nao wanasisitiza kwamba Tanzania ya viwanda haiwezi kufikiwa bila umeme wa uhakika, na kwamba uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Aliahidi kwamba hataongeza mshahara kwa sababu bado anakusanya pesa zile na kuondoa wafanyakazi hewa ambao wamerundikana katika kada mbalimbali hapa nchini.
Wanakimbia SSRA nao wanaendelea hivyo hivyo, wanazungumzia kuimarisha sekta ya jamii kwa maana ya uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi.
DAWASA, hiyo ni hawa ni wanahusika na masuala ya maji, na hiyo ni Dar es Salaam. Wao hao na hao ni wafanyakazi wengine kutoka
Wanakwenda, tukimbie, twende kwa haraka. Geuza bango upande wa mbele tuisome kidogo.
vyama mbalimbali vya wafanyakazi. Hapa kuna wafanyakazi wa viwandani, mashambani, nyumbani, makampuni, kampuni na mashirika mbalimbali ya umma na hata yale mengine ya binafsi.
Tawi la Twico Kio Limited na wanasema uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi, mafanikio yao na kampuni ya taifa kwa ujumla, na kampuni na taifa kwa ujumla.
Utaona hapa wako wengi. Nikukumbushe kwamba wakati serikali inaendelea kukusanya kodi na kuweka maslahi sawasawa, lakini pia wafanyakazi wao wanaendelea kushinikiza vyama vyao vya wafanyakazi na kupitia TUCTA yenyewe ambayo ndio muungano wa vyama vya wafanyakazi wahakikishe angalau maslahi yao yanaboreshwa zaidi, huku bodi za kima cha chini cha mshahara na mabaraza ya wafanyakazi nayo ikishinikiza angalau pesa ziwe kufikia angalau kwa mfanyakazi wa viwandani shilingi 100,000,
Tafadhali kule tunaongoza maandamano, brass band ingerudi isimame eneo la mbele, iendelee kutumbuiza, wafanyakazi waendelee kuchukua nafasi kwenye viti kwa haraka. Kwa hiyo tunaomba twende haraka. Tawi la Twico, hilo neno kidogo limekuwa gumu, halionekani, kitambaa kimeng'ara, lakini bila shaka ujumbe ni ule ule. Chai Bora Limited, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
wale wafanyakazi wanaopata angalau
Hapa kazi tu.
kiasi kidogo cha nyongeza kwa mfanyakazi wa chini kabisa.
Hayo ndio mambo mazito kabisa yanayoelezwa kupitia maadhimisho haya, na hiyo sasa imekuwa ni desturi.
Wakati huo pia kodi ya mshahara pay as you earn, hiyo nayo ina kilio chake ambacho wafanyakazi wanajaribu kuona namna ambavyo inaweza ikapunguzwa kutoka pale ilipo inapolalamikiwa kwamba pia bado ni kiasi kikubwa.
Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza tangu wakati wa kampeni na alipochaguliwa kwamba Tanzania sasa ni Tanzania ya kazi, na Watanzania wamekwisha tambua hapa kazi tu. Chuo cha Ufundi Stadi VETA, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Kuna mambo mengi ambayo tunayategemea kutoka katika hotuba ya rais. Mwaka uliopita alisema anapunguza kero kwa serikali kupitia wafanyakazi ambao wamerundikana wengi wakiwa ni wafanyakazi hewa namna hiyo.
Tukimbie wafanyakazi, twende tuongeze mwendo, tukimbie, twende kwa haraka. Tafadhali tuongoze hapo, wakimbie waende kwa haraka.
Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifuatilia kwa umakini kabisa shughuli hii.
Chuo Kikuu cha Katoliki cha Ruaha, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Yeye aliingia mapema na mabango hayo ndio yanaendelea kutoka taasisi na maeneo mbalimbali.
Twende kwa haraka, tuongeze mwendo.
Naona bango la Twico Boda Boda Iringa, benki ya NMB na shughuli zingine.
Na mliobeba mabango, mnapofika eneo hili tafadhali ageuzieni upande wa jukwaa kuu kidogo ili tuweze kuyasoma vizuri. Asante. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO.
Waziri mwenye dhamana yake akiwa na anasubiri tu kuona mambo yanavyokwenda.
Viwanda vidogo ni nguzo ya ajira, ukuaji wa uchumi na maendeleo. Ni ujumbe murwa kabisa. Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi.
NSSF,
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi.
wafanyakazi ni wengi kwa hakika, wengi sana. Mheshimiwa Spika Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye yuko hapa
Ukiuza toa risiti, ukinunua Hiyo ndio kauli mbiu ya kipenzi chetu rais wetu mpendwa.
NSSF hao. Na kwa nyakati hizi ni kuache uweze kuendelea kuangalia.
Maendeleo hayaji kama hatuwezi kulipa kodi, na maendeleo hayawezi kufikiwa kama hatuwezi kukusanya kodi.
Miamvuli imekwama.
Tazara, tawi la wafanyakazi wa reli Makambako, huduma bora kwa usafirishaji wa abiria na mizigo, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Katibu mkuu kiongozi pia yupo katika eneo hili. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
TRAU, tawi la ujenzi SGRA.
Tulia Ackson Mwansasu,
Chuo cha Mzumbe,
waziri wa TAMISEMI pia namuona pale kwa mbali
Chuo cha Mzumbe kampasi ya Mbeya, nao ujumbe ni ule ule, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
yupo, na viongozi wengine wengi tu wamejitokeza hapa. Wafanyakazi wanaendelea kuingia katika uwanja huu wa Samora,
Mkono Bank, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
mojawapo kati ya viwanja vilivyotengenezwa vizuri tena maalum kwa ajili ya sherehe kama za namna hii.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii nchini NSSF, tunashiriki katika ujenzi wa uchumi wa viwanda Iringa sasa nchini, maendeleo ya sasa na ya baadaye.
IGP Simon Sirro yuko hapo,
Tunaomba mtuonyeshe vizuri mabango yenu, tushangilie, tukimbie kwa haraka.
benki ya CRDB na wafanyakazi wao, wawakilishi wa wafanyakazi wenzao,
NSSF wanaendelea mbele, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Tawi la TUICO, NMBC, NBC hali kadhalika. Tunaomba twende kwa haraka.
mkuu wa jeshi la magereza, hali kadhalika mkuu wa jeshi la zimamoto, kikosi cha zimamoto, Kamanda Ndengenye.
CRDB nao ujumbe ni ule ule, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboreshwa kwa mafao ya mfanyakazi. Mheshimiwa Rais, wafanyakazi hao wanaandamana wakiwa wanaunga mkono uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini, lakini wakiwa wanatoa ujumbe wao kwamba uunganishwaji huo ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi, na wao wako tayari kushikana bega kwa bega na wewe binafsi ili kuhakikisha Tanzania ya uchumi wa kati, kipato cha kati iweze kufikiwa.
Na sasa nikuache umsikilize mshereheshaji wa shughuli hii aendelee kutuhabarisha habari zote ambazo zinaendelea kwa wakati huu, alafu nitarejea tena punde tu kuendelea kukuhabarisha baadhi ya mambo, huku nikikudonolea taarifa mbalimbali kuhusiana na shughuli hii ya Mei Mosi.
Tuendelee kukimbia kwa haraka. Scout Iringa nao wanawakuonyesha kwamba wanaweza na wako tayari. Saivila Hotel nao wanaendelea kutoa ujumbe kwamba uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
Twiko bodaboda Iringa nao wanaunga mkono kauli mbiu ya wafanyakazi. NMB, geuzeni bango lenu. Uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Na hapa ni kazi tu, tunaomba muongeze spidi. Ongezeni spidi waandamanaji. Asante. Inua bango liweze kusomeka. Mufindi Paper Mills Limited, tawi la Twiko, kiwanda cha karatasi, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi. TPB Benki, TPB Benki tawi la Twiko, hongereni sana wafanyakazi wote. Tuongeze spidi tafadhali, tuko wengi sana, kwa spidi hiyo hatutamaliza. Naona wafanyakazi wa TPB Benki, Tanzania Posta Bank, karibuni sana. Wafanyakazi tunaomba muongeze spidi, tuongeze spidi, mko wengi mno, kwa spidi hiyo hatutamaliza leo. Mei Mosi, kucheleweshwa kulipwa madai mbalimbali ya wafanyakazi kunapunguza morali kwa wafanyakazi. Hao ni walimu, Chama cha Walimu Tanzania, wanakuambia mheshimiwa mgeni rasmi, kucheleweshwa kulipwa madai mbalimbali kwa wafanyakazi kunapunguza morali ya kazi, japokuwa wao ni kazi tu, kazi wanachapa kwa kwenda mbele. Punga mkono walimu. Hongereni sana, hongereni sana walimu, hongereni sana. Tuongeze spidi walimu, tuongeze spidi, tuongeze spidi. Asante, tunaomba twende kwa haraka wapenzi. Kauli mbiu inasema kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii kulenga kuboresha mafao ya mfanyakazi. Meseji tushampa mheshimiwa, wanayatafakari. Mei Mosi 2018, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kujenge kuboresha maslahi ya mfanyakazi nchini. Nyanyua bango walimu.
Walimu tunahamishwa bila kulipwa, mmesomeka. Kuunganisha kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi, mmesomeka. Ongezeni spidi, ongezeni spidi, ongezeni spidi. Wizara ya Kilimo, kimbia kimbia, walimu kimbieni na bango lenu limeshasomeka. Twende twende twende, mmesomeka walimu. Kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenga kuboresha maslahi ya mfanyakazi. Mei Mosi 2018 mkoa wa Iringa. Walimu bado hao jamani, wako wengi sana, wametisha hawa. Hongereni sana walimu, mmetisha mbaya, mko wengi mno. Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais namna hii. Walimu mmetisha, nimewaona. Hongereni sana. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 5 kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kutuletea vitabu vya darasa la kwanza mpaka la 4.
Maandamano haya yanaendelea kupita mbele ya mgeni rasmi, ambapo hivi sasa walimu nao wanaandamana wakitoa ujumbe wa aina mbalimbali kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sherehe hizi za mwaka 2018. Walimu wa Tanzania wameendelea kufanya kazi kwa juhudi, wakiridhishwa na kasi ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, ambapo anaendelea kukusanya mapato kwa nguvu, anaendelea kuimarisha sekta muhimu, na bila shaka hayo ni mambo yatakayoifanya Tanzania kuwa na mapato ya uhakika na kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Mei Mosi mwaka 2018, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi nchini. Hayo yote yanaendelea kutolewa ujumbe na walimu kupitia chama chao cha CWT. Tukimbie, tutembee kwa haraka ili sote tuweze kutembelea. Tushangilie halmashauri ya wilaya ya Iringa, walimu nao wanatoa ujumbe kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboreshwa kwa mafao ya mfanyakazi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafanyakazi hawa wana furaha kwa kuwa wanaridhika na namna ambavyo Tanzania inaendeshwa, na hivi sasa wanaandamana na kwa kweli wanatoa ujumbe ambao wana uhakika kabisa utatekelezwa, kwa kuwa maagizo yote uliyotoa mwaka jana yamekisha tekelezwa mpaka kufikia Mei Mosi hii. Uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboreshwa maslahi ya wafanyakazi. Chama cha Walimu Tanzania CWT Iringa DC. Walimu ni wengi kweli kweli, na kwa kweli wana kazi muhimu katika jamii, na hawa ndio wanamalizikia hapa mwisho. Tunaliona bango nyingine, ofisi ya Waziri Mkuu. Nao wana mabango yao, wanatoa ujumbe kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Tunaomba hilo bango la hifadhi ya Ruaha tuone vizuri. Ongezeni spidi, lakini mabango hayo yawe yanageukia upande wa juu kidogo. Hifadhi ya Ruaha nao wanatoa ujumbe kwako Mheshimiwa Rais, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboreshwa maslahi ya wafanyakazi. Tanzania ya viwanda, maendeleo endelevu, uchumi wa viwanda Tanzania, Mei Mosi mwaka 2018. Spanest nao wanaendelea kuipongeza serikali kwa kuamua kuifanya Iringa kuwa kitovu cha utalii kusini. UVCCM, UWT, Jumuiya ya wazazi nao wanashangilia. Kama mnavyojua, hawa ni sehemu ya watunga sera. Utake ustake, bila sera kutungwa, bila watu wa maamuzi kufanya maamuzi, bado mambo mengi hayawezi kufikiwa. Mamlaka ya hifadhi Ngorongoro nao wanaandamana, wanasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboreshwa maslahi ya wafanyakazi. Tunaendelea kuwaona wenzetu pale, bango lile hatujaliona vizuri, lakini ujumbe nao ni ule ule. TANROADS Iringa, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi nchini kulenge kuboreshwa maslahi ya wafanyakazi. Mamlaka ya reli TRC nao vile vile wanatoa ujumbe huo. TAMICO Mafinga, uunganishaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi. TANROADS mkoa wa Njombe, uunganishaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboreshwa kwa mafao ya mfanyakazi.
Usifanye biashara wala maendelezo yoyote ndani ya hifadhi ya barabara. Huo ni ujumbe wa TANROADS. Na kama tunakumbuka, Mheshimiwa Rais akiwa waziri wa ujenzi alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha nchi hii inaimarika kimiundombinu, barabara za kisasa, na hivi sasa ameendelea kusimamia msimamo wake na kuhakikisha barabara zetu zinakuwa na upana unaokubalika kwa mujibu wa sheria. Mei Mosi 2018, Akasia, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi. Akasia, bango jingine pia wanasema uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi nchini ulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi. Watumishi housing, nyumba ni nyumba bora kwa kila mfanyakazi. Kauli mbiu ya Mei Mosi mwaka huu, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Mei Mosi, TALGWU Taifa, chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa nchini, nao wanaandamana wakiwa wamependeza kweli kweli. Mheshimiwa Rais alifanya makusudi kuhamishia mamlaka za serikali za mitaa katika ofisi yake, ofisi ya Rais, ili kuongeza ufanisi. Nao wanasema uunganishaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha maslahi ya mfanyakazi. Hawa wote wanaendelea kuandamana ni wafanyakazi wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa nchini TALGWU, ambapo wanaandamana wakiunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na kutoa ujumbe juu ya maamuzi yaliyofanyika ya kuunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kwamba kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Na Mheshimiwa Rais, watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa hivi sasa wako chini ya ofisi yako na wanakusalimia na kukupa ujumbe wa mwaka 2018. Tushangilie, tumpungie mikono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye katika sherehe hizi za wafanyakazi kila mwaka amekuwa akitoa heshima ya kipekee akiwa yeye na viongozi wake wote wakuu katika maeneo ambayo sherehe hizi zimekuwa zikifanyika. Mheshimiwa Rais, hawa ni wawakilishi wa watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa nchini wanaofanya kazi katika mamlaka mbalimbali, halmashauri mbalimbali zilizoko katika taifa letu. Na leo wanaandamana kwa niaba ya watumishi wengine wakiendelea kushajihisha ujumbe na kauli mbiu ya mwaka huu ya uunganishaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini uweze kulenga kuimarisha mafao ya mfanyakazi. Tunaendelea, maandamano yanaendelea, mabango yanaendelea, na hii ni sehemu ya shamra shamra za sherehe hizi, na tunawaomba wale waongozaji tukimbie, tukifika mbele tuache njia mapema ili watu wakaketi, tupate nafasi. Bango jingine tunaliona pale nyuma, mamlaka za serikali za mitaa nchini, uunganishaji wa mifuko za wana ujumbe mzito sana, lakini bado hilo bango hatujalisoma vizuri, lakini bila shaka ujumbe huu unalingana na ule ule wa kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Tukimbie waandamanaji, tuko wengi, tukimbie ili tuokoe muda, ili tuweze kwenda kwa wakati. Wafanyakazi wa mamlaka za serikali za mitaa wana afya na wanafanya mazoezi kila Jumamosi ya pili ya mwisho wa mwezi kama ulivyoelekeza katika mamlaka yako Mheshimiwa Rais na viongozi wakuu. Kwa hiyo ili kuthibitisha hilo kwamba hawa ni wafanyakazi wanaofanya mazoezi, wanakimbia na wanapita mbele yako kwa kasi kabisa ili kuokoa muda. Mamlaka za serikali za mitaa nchini wanaendelea kuandamana ikiwa ni sehemu ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika mamlaka za serikali za mitaa. Uunganishaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Halmashauri ya wilaya ya Kilolo, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Wafanyakazi wa mamlaka ya serikali za mitaa halmashauri ya wilaya ya Kilolo, tumshangilie Mheshimiwa Rais, tupunge mikono Rais wetu jemedari Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaendelea kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uhakika. Silverland, hapa kazi tu. Hawa ni miongoni mwa wawekezaji ambao wanatoa ajira mpya kwa Watanzania, wanatoa ajira na ni sehemu ya watu muhimu. Wafanyakazi hawa wa Silverland leo hii kama kusingekuwa na uwekezaji huu, basi na wao wasingeandamana mahali hapa. Na hii ni sehemu ya jitihada za serikali yako Mheshimiwa Rais Za kuhakikisha kunakuwa na uwekezaji wa uhakika, kunajengwa viwanda na Watanzania wanapata ajira za kutosha ili waweze kuboresha maisha yao. Naona wengine kule bango limejikunja. New Forest Company Tanzania Limited, Growing Africa. Hawa wanajishughulisha na uendelezaji wa misitu, kupanda miti. Kwa hiyo wanatoa ujumbe na bila shaka wanakupa ujumbe kwamba wataendelea kupanda na kuvuna miti kwa uangalifu ili mazingira yaweze kuendelea kuhifadhiwa. Tipau, chama cha wakulima mashambani, wamebeba mahindi wakionyesha wako tayari kuhakikisha Tanzania inakuwa na uhakika wa chakula, lakini pia na mazao mengine ya biashara. Kotuti nao wanaonyesha bango lao juu, wameandamana wakitoa ujumbe wa mwaka huu. Tanda Mti, hichi ni kikundi maarufu sana, nao wanaandamana. Kwa kweli ni jambo la kujivunia. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi, chuo kinachofanya kazi kubwa sana. Doctors of Africa nao wanasema wanaendelea kuhakikisha afya za Watanzania wakiwa na ujumbe mzito kabisa. Twiga Cement wanaendelea kuing'arisha Tanzania, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Kalenga Farmers, ulipo tupo. Chuo Kikuu cha Iringa, uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Chama cha wafanyakazi wa afya na serikali kuu Tuge, nao tunaona pale watumishi wa afya katika maeneo mbalimbali. Tumshangilie Mheshimiwa Rais, wanaendelea kupita, tukimbie kwa haraka, ni furaha iliyoje. Asante sana.
Wafanyakazi wanaendelea kuingia kwa maandamano. Kauli mbiu kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Misitu endelevu kwa uchumi endelevu, au ni Sao Hill kutoka Mufindi. Misitu endelevu kwa uchumi endelevu. Hongera sana Sao Hill. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, big up sana. Kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Tuge, Mei Mosi 2018. Bango lenu alisomeki Tuge. Tunaomba muongeze spidi. Tuge hospitali ya rufaa Iringa. Hongereni sana. Mabango mnyanyue juu kidogo. Wizara ya Fedha na Mipango. Hongereni kwa sherehe za Mei Mosi. Rita, Mei Mosi 2018. Ongezeni spidi, ongezeni spidi. Michezo ya Mei Mosi 2018 Iringa, Uchukuzi Sport Club, Tanzania ya Viwanda Swadakta, mmesomeka. Muhimbili University of Health, bango lenu alisomeki. Allied Science, Rasi Iringa, Rasi Iringa, hongereni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Tanzania ya Viwanda Swadakta, Tumbaku Sport Club, Shamba la miti la Sao Hill, hongereni sana. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ilula, Tanzania ya Viwanda itajengwa na mafundi wenye ujuzi mahiri. Tanzania ya Viwanda itajengwa na mafundi wenye ujuzi mahiri. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ilula. Iruwasa, Mei Mosi Kitaifa Iringa, uboreshaji. Ongezeni spidi, mabango mnyanyue juu. Wakala wa serikali mtandao, wakala wa serikali mtandao. Kauli mbiu uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi.
GPSA, kauli mbiu hiyo hiyo, Wizara ya Ujenzi 2018 Mei Mosi. Tuongeze spidi wafanyakazi, tuongeze spidi. Uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii ulenge kuboresha maslahi ya mfanyakazi. Nyanyueni mabango juu. Tumaini Jipya Health Center, Tanzania Investment Certificate TIC, kituo cha uwekezaji Tanzania. Bonde la maji la Rufiji, TCAA, ongezeni spidi, ongezeni spidi. Mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, maadhimisho ya Mei Mosi 2018 kitaifa mkoani Iringa. Mamlaka ya hali ya hewa.
Mamlaka ya hali ya hewa nao wanaendelea kutoa ujumbe wao wakisema uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Tuge tawi la MSD wao nao wanasema tumedhamiria maisha yako na uunganishwaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini ulenge kuboresha maslahi ya mfanyakazi. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Na wao wanasema wamejipanga kukufikia na watawafikia wafanyakazi wote katika huduma za bima ya afya. Kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Na hawa ni maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Chama cha wafanyakazi wa taasisi za elimu ya juu Tanzania THTU nao wanatoa ujumbe, tumshangilie Mheshimiwa Rais, tupunge mikono. Kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Chuo cha Maendeleo ya Jamii Rungemba, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Mahakama Mei Mosi wao wanasema wameweka mikakati ya kutoa haki na kuzingatia maadili, na wanasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii nchini kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. Posta, tunafika kila kona. Posta kimbieni tafadhali. Tunafika kila kona, tunahakikisha mnafurahia huduma zetu. Wanataka Watanzania wafurahie huduma za afya. Kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi. TTCL nao wanatoa ujumbe huo huo maarufu. Mheshimiwa Rais, baada ya maandamano haya ya miguu, hivi sasa yanafuata maonesho ya magari. Maandamano ya magari yanayoonyesha kazi mbalimbali zinazofanywa na wafanyakazi, ama wakiwa viwandani, maofisini, mashambani na maeneo mengine. Gari la kwanza likiwa na ujumbe mzito, wafanyakazi wako mle ndani, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vikao vya bunge. Tusikilize kidogo. Twende mbele taratibu, twende, gari liwe linatembea. Namuona Mheshimiwa Spika pale.
Waheshimiwa Bunge, tukae. Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mbunge, karibu kwa swali la kwanza.
Asante.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali.
Asante sana. Ni mambo ya shamra shamra, tushangilie.
Maslahi ya wafanyakazi imekuwa kilio serikali ya awamu ya tano.
Tushangilie. Hao ni wabunge wakiwa bungeni. Katika mradi wa Arusha, miliki kiwanja chako kwa kulipia angalau 220,000. Hao ni Arusha. TANESCO wanaonyesha wakiwa juu kabisa kwenye service line, wakiunganisha umeme ili Tanzania ya viwanda iweze kufikiwa. Shirika la Umeme Tanzania, Tanzania ya viwanda na umeme wa kutosha na wa uhakika, ni lazima Tuko tayari. TANESCO tunaangaza maisha yako. Tuge tawi la hospitali wanamhudumia mgonjwa kama kawaida yao, mgonjwa mahututi, sijui amepata ajali, sijui ana shida gani, wanaendelea kumhudumia, wanampa huduma pale, ikiwa ni sehemu hospitali ya rufaa Iringa. NMB nao wakiwa na mobile van wakionyesha namna wanavyoweza kuwafikia Watanzania ili kusapoti uzalishaji, kwani bila huduma za uhakika za kifedha basi na mambo mengine ni magumu. Posta nao wapo wakionyesha shughuli zao, hebu tuwasikilize kidogo.
Barua na vifurushi vya rejesta, barua ya matangazo yaani advertising mail, post cargo, nyaraka na vipepeto vya haraka ndani ya jiji na miji, nyaraka, vifurushi na vipepeto ndani na nje ya nchi, yaani EMS, courier, huduma za utumiaji mizigo EMS.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kauli mbiu ya TRA Tanzania. Ulinzi wa hali wa mali asili zetu kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo. Ulinzi wa mali asili zetu kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo. Tanzania ya Viwanda tawi la Twico, Farahai Industry Limited, Iringa Quality Products Limited. Hayo yalikuwa ni maonyesho ya magari, namna wafanyakazi wa Tanzania wanavyofanya kazi kwenye sehemu zao za kazi. Kauli mbiu ya mwaka huu, uunganishaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi. Asanteni sana.
Asante. Wakati maandamano ya magari yakiendelea kumalizikia, mara tu baada ya maandamano ya magari kukamilika, tutaimba wimbo wa taifa, na mara baada ya wimbo wa taifa utaimbwa wimbo wa wafanyakazi, na baada ya wimbo wa wafanyakazi ratiba itaendelea. Iringa!